Dar es Salaam kwenye event kubwa ya Christmas Carols. Mopao Barnaba Classic.
Hatari. Noma.
Ni aje bro?
Mungu ni mwema sana.
Hongera kwanza.
Shukuru sana.
Watanzania walitamani sana kukuona kwenye events kama hizi, na ulikuwa ukisema sana unatamani kuja kushare upendo na ndugu zako wa Kristo, na mara nyingi umekuwa ni mtu wa kuperform nyimbo za dini unaposimama sehemu yoyote. Kwanza hii leo, nafasi hii ya leo ambayo umeipata, unajisikiaje?
Kikweli I'm really glad and I'm up to be here. You know, mimi I'm a Christian, born into the deeply Christian. Mimi nimeshakuwa mtoto mtumishi. I've been in a church, nimetokea kanisani. So I believe in God for everything. I'm really happy to be here. Lakini pia mimi ni Mkristo ninayemjua Mungu kweli, sio kwenye kubabaisha babaisha. Watu wanaonifuatilia wengi wanajua mimi nasali Katoliki. Sometimes nasali kwa babangu pale Mwamposa, Kawe Tanganyika Packers. Sichagui makanisa, wachungaji wengi wananijua. Prophet Suguye, Gongo la Mboto, kwa nimesali makanisa mengi na ni mtu ambaye napenda kushiriki kwenye ibada na mambo ya kimungu mara nyingi. I'm really glad to be here. Niko kwenye ufalme wa Mungu. Christmas, you need to give him back. We love Jesus. Na tuko kwenye msimu wa kumsherehekea Yesu. Si ndio? Kwa hiyo hatuna cha kusema. Yesu anaenda kwenye mateso lakini atafufuka siku ya tatu. Na mimi nikiwa kama Mkristo wa kweli ambaye naamini katika Mungu, wachawi wamejaribu kuniangusha sana, wamechemka kwa sababu nina Yesu. Na ni jeshi la mtu mmoja, a one man like 1 million people. Kwa hiyo sio mimi, kwa sababu yuko Yesu, yuko Mungu. Nimefurahi kwa sehemu hii. Shout out to everybody ambao wameandaa. Hii ni sehemu sahihi Mopao kuwa, yani hizi ni sehemu zangu. Yeah.
Okay, Barnaba, labda pengine mtu anaweza kuona Barnaba anakuja kuperform leo kwenye matamasha ya dini kama hivi, lakini pia wakati mwingine tunamwona Barnaba ana perform kwenye matamasha makubwa ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Uone kama unaweza kuwa unawachanganya sana mashabiki zako.
Mungu hana kichaka. Mungu hana kichaka, na sio kila anayevaa majoho na kanzu ndo ataona ufalme wa Mungu. Na sio kila anayeshinda bani ana dhambi. Kwa hiyo tufanye kazi ya Mungu kwa imani, tusibaguane baguane. Mungu hajasema wanaume wavae suruali, wanawake wavae sketi. Haya mambo Mungu hakusema. Mungu ametuleta duniani tufanye kazi ya kumpendeza na kutembeza Injili. Kwa hiyo Injili haisemwi mimi natangaza Injili, ni wewe na moyo wako na imani yako. I believe in God. Naamini katika Mungu.
Ipo siku moja Barnaba ataachana na muziki wa Bongo Flava na ataimba.
Siwezi kuachana na muziki wa Bongo Flava kwa sababu wanaohitaji wokovu wako kwenye Bongo Flava. Lazima niitumikie Bongo Flava na nisambaze neno la Mungu kupitia Bongo Flava ili niwaokoe waliokuwa hawamjui Mungu. Huwezi kutaka kuwaokoa walevi waache pombe wakati uendi kuhubiri neno baa. Lazima uende baa. Ala vizuri. Kwa hiyo wako wacha Mungu wako baa, wako wenye dhambi wako baa. Mungu hana matabaka. Yes. Go.
Combination yako ni nzuri sana na waimbaji wa nyimbo za Injili.
Nashukuru.
Tutegemee lolote, labda wakati wowote tumekuona unaongea na Ambwene.
Ambwene ni kaka yangu ambaye namheshimu, naimba nyimbo zake. One of the best role model. Na hapa nimekuja kwa sababu yake yeye. Ku open show yake. Amenikaribisha, hii nafasi ni kubwa sana. Lakini tegemeeni mambo mazuri. Lakini kwenye albamu yangu mpya inatoka next year. Sisemi date lini. Itakuwa one of the best album. Katika albamu yangu kuna msanii mmoja mkubwa mkubwa ambaye wa gospel Tanzania nimemshirikisha, na yeye itakuwa ni gifted kwenye albamu yangu kama sehemu ya shukrani. Kwa hiyo usishangae. Usijani, ni noma. Noma.
Labda Barnaba, kuna labda listi ya ngoma ambazo tayari umesha rekodi pale kwenye studio yako za dini, labda unaweza ukashare na sisi.
Mimi nishafanya ngoma nyingi za dini. Lakini nishafanya pia ngoma na Damian Soul, nishafanya pia gospel kabisa. Kwa hiyo tusubiri, mambo mazuri yanakuja.
Lini mwaka unaisha? Labda
Soon as possible. Hey, subiri, wacha uone.
unatuahidi mara nyingi hivi, na mwaka ukifika tena mwakani utatuambia tena soon as possible.
People that say you don't need to make too much noise, you just do it. Kwa hiyo hatuna haja kuahidi ahidi tena, wacha tuone, tumwachie Mungu.
Barnaba, unapata nafasi kubwa sana kushiriki kwenye matamasha kama ya dini, labda wakati mwingine unavokaa na wasanii wenzako wa muziki wa Bongo Flava, unawashauri labda upande mwingine, wakati mwingine waje kushiriki kuja kuperform kwenye show kama hizi?
I'm telling you, ili uwe bora lazima uwe na watu. Watu ndio msingi wa vitu. You can be someone kama hauna watu. Barnaba unamwona kwenye mambo mengi ya watu kwa sababu ana watu. Na watu wanampenda Barnaba. Barnaba ni mtu wa watu. Sina matabaka, Sina team, sina ugomvi na mtu yoyote, sishindani na mtu yoyote, sijai kufikiria kushindana. Everybody they are loving Barnaba, na mimi ni wa wote. Watu wa gospel ni marafiki zangu, kina kaka zangu, wadogo zangu, marafiki zangu kina Joel Lwaga, Godwa Gosbet, Jessica Onole, Angel Bernard, dadangu Christina Shusho, wako watu wengi. So you guys, I'm the best kwa sababu nina watu. Utajiri wangu sio kujua au kuwa na pesa, ni watu.
Kitu gani ambacho kimfanya Barnaba awe SIT na umeweza kumaintain vizuri? Tumeona pia baadhi ya wasanii wenzako wakubwa mara nyingi wamekuwa na upande sana. Barnaba, umeweza kumaintain vipi?
Watu. Discipline, nidhamu kwenye kazi. Yeah. Mimi nina nidhamu. Sijai kulewa maarufu, sikuwahi kuzoea kipaji changu wala nafasi yangu ya kazi. Naheshimu mkubwa na mdogo, naogopa kiti changu cha umaarufu tangu sisi nimeanza kukipata. Kwa hiyo nina vitu vingi, lakini pia sababu ya mimi kuwa hapa ni discipline na kutambua ninachokifanya, kuwa mnyenyekevu, kuregret nikikosea. Nobody's perfect, hata mimi sio perfect. Kwa hiyo nimekuwa mpaka leo kwa sababu kuna watu. Sina kitu kikubwa sana. Pesa kila mtu anazo. I'm the best kwenye music, lakini nidhamu yangu iko juu kuliko nilicho nacho. Nadhani hiyo imesababisha niendelee kuwepo, kuwa na watu wengi sana. Yeah.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki zako, mwaka 2021 unaisha, ambalo pia ni busara kutoka kwa Barnaba.
Wao ndio mimi, mimi ndio wao. Mimi siwezi kuwa mimi bila wao. Waendelee kunipa masikio, wanipe macho. There is something behind it. Mopao sina mengi. Mungu awabariki. Happy Merry Christmas and Happy New Year.
Thanks sana Barnaba.
Huyu kakangu nampenda sana.
Na sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo, ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo imara. Mwangalie jirani yako usoni, yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana, hapendi kuona unateseka. Mwenye upendo wa kweli. Punga mkono wako namna hii. Ndiye mwenye upendo. Twende wote namna hii. Upendo, upendo katika maneno huonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha tu thibitika, wakati thibitika, wakati. Haleluya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.